Habari, ninaitwa Marisa Mwako, ni founder wa huduma inaitwa Fountain Ministries, na hii ni huduma ambayo inafanya kazi hapa Tanzania, na kwa sasa hivi tumeita waandishi wa habari kusema ama kulitoa jambo ambalo tumeliandaa. Tumeandaa ibada inaitwa Tech for the Kingdom, teknolojia kwa ajili ya ufalme. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 2 kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini ujumbe tulionao na kwa nini tumeandaa ibada hii ni kwa sababu tunaamini kupitia teknolojia mtu mmoja anaweza kufanya kazi za watu 1000. Tuna watu zaidi ya 3000 na tuna watu wanaoamka saa 9 za usiku kuomba kila siku. Hakuna namna ambavyo tungeweza kufanya ibada ya saa 9 za usiku, na wote tunajua maombi ya saa 9 ya usiku yalivyo na nguvu kwa kufanya physically. Kwa hiyo kupitia digital platforms tumeweza kufanya haya maombi, na this is a wake up call. Tumeamua kufanya kwa ukubwa ili kuambia wengine matokeo ambayo sisi wenyewe tumeyaona, lakini pia kuwaonyesha possibilities. Ndio maana kwenye ibada hii tumeita makampuni ya teknolojia ambayo yatakuja kuonyesha na wanateknolojia ambao watakuja kuonyesha nini kinawezekana apart from just having digital presence, ni nini kingine kinaweza kufanyika kupitia technology ambacho kikasaidia sasa kwamba mavuno yawe mengi na watendakazi pia waongezeke kwa kutumia teknolojia. Kama tutamwombea mtu kupitia teknolojia ama platform tunazozitumia na akapokea Roho Mtakatifu, akajazwa na nguvu za Mungu, akapona, akawa healed, akawa delivered, ujue ni kwamba kupitia hizi channels ama kupitia hizi tools za kiteknolojia pia mtu anaweza kupata kitu ambacho ni kibaya. Wote tumekuwa mashahidi. Siku hizi ukifungua simu yako, unavyofungua unaingia social media, habari mbaya ni nyingi kuliko habari nzuri. Kwa hiyo lengo pia la kufanya hii Tech for the Kingdom ni kuweka sauti ama kupaza sauti kwamba lazima wainuke pia watu ambao wako kwenye ufalme wa Mungu, wafanye vitu, wawe very creative ili habari njema. Shetani anatumia nguvu kubwa sana kutumia media kupaza habari mbaya, lakini haina maana kwamba hakuna vitu vizuri ambavyo vinafanyika ama hakuna vitu vizuri vya kusemwa. So we are calling ama tunawaita watoto wa Mungu, mwili wa Kristo, kuamka na kuanza kutumia teknolojia kwa ajili ya kupaza sauti na kusema yale mazuri so as our communities are safe. Na si hivyo tu, tumesema kuna upande mbaya mwingine kwamba sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinafanyika, tunaona kama tunapatia, lakini kumbe mwisho wa siku vikatuletea changamoto. Kwa mfano issue za data, mtu anapigwa picha kanisani akiwa anafanyiwa maombi na ile picha inapostiwa bila kujali yuko kwenye hali gani. Kwa hivi vitu vyote kwenye kupitia Tech for the Kingdom tutapata muda wa kuviongelea na kuvidigest ili kujua kama watoto wa Mungu kipi ambacho tuende nacho, kipi sio kizuri, kipi kina madhara mbele, namna ya kufanya, namna ya kuviutilize, because you conquer informations by informations, you conquer knowledge by knowledge. That's it, na tunawakaribisha sana. Ibada hii inafanyika mwezi wa 11 tarehe 16 pale Azura, na kila mtu anakaribishwa. Tunakaribisha makampuni ya teknolojia, tunakaribisha tech enthusiasts, tunakaribisha kingdom creators kwa maana ya content creators ambao wanatengeneza maudhui ambayo yanakuza mwili wa Kristo, lakini pia tunakaribisha sponsors ambao watatamani kuwa sehemu ya ibada hii, na kila mmoja bila kujali wewe ni nani, as long as unamwamini Kristo, as long as unampenda Mungu, hii ibada ni ya kwako. Kwa makanisa vile vile ni sehemu ya kukuza idara zetu za ICT. Ni sehemu ya kukutana kwa pamoja ili kujua namna ambavyo tukirudi kule makanisani tunaweza kuongeza ama kuzikuza ama kuongeza thamani kwenye idara zetu za ICT.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Lenhard, ni mwanasheria. Nitazungumza tu kidogo kwa habari ya Technology for the Kingdom. Kwa nini tumeamua kuipa jina la teknolojia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nitazungumza kwa nini wewe unayenisikiliza sasa hivi unapaswa uje na sio ibada ya kuweza kuiacha. Amezungumza mwenzangu vitu vingi sana kuhusu maudhui na makusudi ya kwa nini tunahitaji kuwa na ibada ya namna hii. Kanisa kwa muda mrefu sana limekuwa ni kanisa ambalo linalala afu linakuja kuamka wakati mambo tayari yameishaharibika. Lakini huu ni muda mwafaka sasa kwa kanisa na taasisi zote za imani, especially imani ya Kikristo, hata imani tofauti na ya Kikristo, kuweza kufahamu na ni kwa namna gani wanaweza wakaingia kutumia au kufanya matumizi mazuri ya teknolojia. Tunapozungumza kuhusu teknolojia, Hatuishii tu kuzungumza kwenye simu, tunazungumza vitu vingi sana. Zamani tofauti na sasa, mtu alikuwa akihitaji kwenda kuhubiri Injili vijijini, alikuwa anaweza kutumia siku kadhaa, wala anaweza kutumia wiki kadhaa, lakini tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna trains, kuna ndege na kuna vitu vya namna hiyo. Ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukakusanya resources ambazo zinaweza zika advance ufalme wa Mungu. Lengo kubwa la teknolojia na kufanya ibada hii ni kuweza kukaa na kuzungumza. Tunaweza tukafanya kitu gani ama tunaweza tukafanya namna ipi kuitumia teknolojia kwa lengo kubwa la kuukuza ufalme wa Mungu. Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na tumuombe Bwana wa mavuno ili aweze kutuletea watendakazi. Unajua Mungu ndo ametupa ametupa agizo kuu la kuweza kuhubiri Injili, lakini Mungu hajatueleza ni kwa namna gani unatakiwa kuhubiri Injili. Unaweza ukasimama kuhubiri Injili kwa kipaza sauti, unaweza ukasimama kuhubiri Injili bila kipaza sauti. Hata hapa sasa hivi ninaofanya tunatumia teknolojia kuweza kuwafikia watu wengi. Ingekuwa tofauti na zamani. Kwa hiyo tunaweka mwito mkubwa kwa yeyote ambaye yuko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, uko nje ya Dar es Salaam, uweze kufika katika siku ya ibada, uje kusikia na mahususi ni kwa ajili ya wachungaji, lakini pia kwa ajili ya department za ICT kwa makanisa. Kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo tutavizungumza. Kabla sijamaliza, kitu kimojawapo ambacho tutakizungumza kinahusiana na ulinzi wa taarifa binafsi. Sasa hivi kuna sheria inaitwa The Personal Data Protection Act ambayo ni sheria ya mwaka 2022. Sheria hii imetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo mahususi kabisa la kuweza kulinda taarifa za mtu binafsi. Na tunafahamu ya kwamba kanisa ama makanisa ni mojawapo wa watumizi wa taarifa binafsi. Ni kwa namna gani kama kanisa unaweza ukatumia taarifa za mtu binafsi bila kuziharibu ama bila kuziathiri, na ni kwa namna gani ambavyo kanisa in the future unaweza kanisa kama kanisa linaweza lisiingie kwenye matatizo ku violate ama kuvunja sheria hizi. Kwa hiyo huu ni muda mwafaka ambapo kanisa linaitwa na wito kabisa wa kifalme ili tuweze kufahamu ni kwa namna gani unaweza tukatumia teknolojia kwa ajili ya kuukuza ufalme wa Mungu na sio kutumia teknolojia kwa ajili ya kudiminish ama kuuzima kabisa ufalme wa Mungu. Hakikisha unakuwepo, hakikisha ukosi, na unapopata taarifa hizi hakikisha unamwambia jirani yako ili aweze kumwambia jirani yake.